Hivi unanichukuliaje?
Kwa mimi siku hizi nimekuwa bondia eti.
Mimi ndio mtetezi wa mama wote hapa.
Nikwambie ukweli tu. Anakuja kuwa kama tabara bovu. Ndicho kinachokuja kumtokea mdogo wetu.
Kaka Nasari, naomba uniweke wazi, mimi usiniletee mafumbo mafumbo yako. Mimi kabisa si mtu mzuri wa kwenye mafumbo. Niambie kwa sababu gani wewe umempiga Shamsi? Kakufanya nini?
Mimi nilimkuta na mwanamke akanileta dharau, ananiita mimi mshamba mimi. Mtoto mdogo ananiita mimi mshamba kwa ajili ya mwanamke. Sasa hatujafunzwa hivyo kwa kweli. Kina rasta hivi.
Kaka Nasari, huo ni uongo. Mimi toka nimetambulishwa kwa nani, kwa Shamsi, sijawahi kusikia mimi wala kumuona mwanamume yule na mwanamke mwingine zaidi ya mdogo wangu Mina. Wewe umekuja juzi. Yule mwanamke umemjuaje wewe kaka Nasari jamani?
Nikamwambia ukweli tu kwamba anakuja kuwa kama tabara bovu. Mdogo wetu sisi. Ndicho kinachokuja kumtokea. Kama unabisha tu kwa hapa.
Wewe kaka Nasari, wewe una uhakika na hicho ambacho nakiongea kabisa wewe?
Mama, hata usibishane. Nikwambia ukweli tu.
Wewe kaka Nasari wewe.
Na nikajiona mvuvi kumbe chambo. Ona sasa natapatapa, nimekwama, zile raha zimegeuka karaha, natetema. Oh, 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 oh. Tazama fedheha imenikumba, tazama fedheha imenikumba, tazama.
Za saizi dada? Kwema. Una juisi? Juisi ya embe nataka.
Ya bei gani?
Kuna bei gani na bei gani?
Kuna 600, kuna 1000.
Namba ya 600.
Haya.
Za baridi hizo. Asante. Haya, asante.
Jambo Nifa.
Poa.
Mbona kama tufahamiani?
Hamna.
Sasa napenda nikupe zawadi, siko tayari?
Karibu.
Hii ni zawadi ambayo nimekuchagulia. Ipokee basi. Nimeangalia ladha ya hiyo pipi, nimeona inaweza kukupatia furaha na kunikubalia ombi langu. Unajua hiyo pipi ina ladha yake. Kitu ambacho ukijui, Nifa, wewe ni mwanamke mzuri sana. Sijui ni kwa nini nashindwa kunielewa. Alafu kitu kingine, yule pale sio dada yako. Yule ni rafiki tu. Haina haja kuogopa. Sijui unanielewa? Mbona? Sijui unanielewa?
Hivi unanichukuliaje?
Safi. Nakuchukulia mwanamke mstaarabu sana, mzuri, mwenye sifa zote za kuwa na mimi. Umbone?
Kachezo unapochezaga.
Nifa. Nifa. Nifa pipi. Pipi ya Nifa. Alafu kitu usichokijua, wanaume wote duniani wameshaona, baki ni peke yangu. Na ndio handsome boy dunia nzima, hakuna mwingine. Haya poa, haina noma. Ona sasa mpaka nasahau pipi yangu. Naokota naenda kumpa mwenzio nyumbani.
Mama, naona uko na mjukuu hapa.
Niko na mjukuu wangu.
Ah, safi.
Mwana, niko na mjukuu wangu. Yuko hapa. Umemwona anko?
Mama, nimekuja pale nyumbani lakini sijakukuta. Nikaambiwa umehamia kabisa huku kazini.
Ndio mwanangu.
Lakini kiukweli kuna mambo yananitatiza
Nini tena?
kuhusu wadogo zangu.
Hawa kina Mariamu?
Hivi kwanza yule mwanaume ambaye anaishi na Mariamu amemuoa kwa ndoa au anaishi tu njoo tukae?
Amna, anataka kumuoa. Aliniambia anamuoa. Kwani kuna kitu kingine tena? Au kuna kitu ulichosikia? Mbona umeguna mwanangu? Kuna jipya?
Tatizo ni Mauru.
Mauru ndio nini? Hebu nipe maneno yale ya kinani, hayo ya kwenu ya vijana mimi siyajui. Nipe yale maneno ambayo kwamba nini kiuru sijui nini staki.
Yule mwanaume ni donoa donoa.
Ah! Huyo mwanaume huyo nani shemeji yako wewe? Ehe. Wewe ulijuaje? Hebu tuanzie hapa, ulijuaje kwamba ni donoa donoa?
Yaani kiukweli kwa mambo tu yanayofanyika.
We, unafuata nini hapa? We, unafuata nini hapa? Eh? Unafuata nini? Itoka namuita dada sasa hivi. Da!
Sasa kile kitendo kiukweli mimi akinifurahishi kwa sababu sipendi wadogo zangu wachezewe chezewe. Kwa nini wasifunge ndoa?
Sawa, si alisema atafunga naye ndoa, mimi ndo alivyoniambia, akaniahidi kwamba anafunga ndoa. Kwa hiyo nikawa nasubiri. Sasa wewe na haya unaokuja unaniambia kwamba huyu ni donoa donoa, ndio wewe unanipa hiyo taarifa, mimi sijui. Mbona mnanichanganya wanangu, mnanichanganya, naumia wanangu, naumia. Yaani naumia, nifanye nini mimi? Nimewalea nyinyi tangu kaba huyu. Unavyomuona huyu, ndio mlikuwa nyinyi wanangu. Hasa leo hii tena mnakuja tena mnaniambia mambo hii. Mariam kakua, mwenzie kakua mdogo wake, wewe umekua. Leo tena mnakuja mnaniletea mambo ya ajabu ajabu. Hivi yule dada yangu kule alipo kule anajisikiaje? Na anaona kila kitu. Hujui kwamba na yeye anaumia? Naumia mwanangu, napata shida jamani, mnanipa mateso. Mwanangu, nimehangaika kuwalea nyinyi tangu mkiwa wadogo. Nahangaika. Nyumba ile nimejenga kwa shida, nadanga mimi, najiuza mimi, nauza sijui nauza marandazi manini manini, nauza ili mradi nasema mpate wanangu nyumba ya kujihifadhi. Leo umepata nyumba ya kujihifadhi, anatokea haya, mimi mnaniona nitakuwa wapi? Nitawaacheni vipi na mimi? Au mnataka na mimi nife? Au mnataka kunipa nani madonda ya moyo kweli? Amoni naumia mama yenu.
Mama mdogo wewe hujui tu. Hata bwana yake na huyu mimi na huyu sio mwanaume sahihi kwa mdogo wangu. Yaani mama mdogo, hata mama marehemu mwenyewe angekuwepo asingeyafurahia. Juzi hapa nimemkuta na mwanamke
Eh?
yuko na visichana huku mitaani. Sasa kilichonikera kabisa mimi, ananiita mshamba. Mimi ananiita mshamba mimi kwa sababu tu nimemkuta na kijana kike hapo. Kiukweli ningemgusa, utasikia historia yake.
Umemkuta kabisa
Isipokuwa sijampiga, lakini nilimgusa.
kidogo.
Kwa mama, hebu kaa nao. Kwa sababu hata marehemu mama yangu angekuwepo asingelipendelea kabisa hili swala. Yaani lisingemfurahisha. Labda nikuombe tu mama yangu mdogo, ukae nao wadogo zangu uwaelekeze, kwa sababu mimi hawanielewi kabisa yani. Yaani hawanielewi. Sasa kama huyu mdogo ndio ananichukia, yani anachuki, yani sijui karisi kwa nani.
Anakuchukia wewe. Wewe anakuchukia ambao ni kaka yake. Kama mimi ningewachukia nyinyi, mngefika hapa mlipo. Naomba niachie hilo. Yaani naumia mpaka nasikia hasira ya kulia mwanangu.
Yaani kitendo anachonifanyia huyo mnani wako, naumia jamani, nimeteseka na nyinyi muda mrefu, nimeteseka mimi. Mlikuwa wadogo wanangu kama huyu, leo mnaniletea vitu kama hivyo kweli? Lakini hamna shida mwanangu, nakushukuru. Hebu nione mimi nikae naye, nione niongee naye, nione ataniambia nini.
Sawa mama, mimi ngoja nikuache.
Sawa mwanangu.
Mambo. Oya.
Aya, huyu kakaa tu hapa.
Uyo, uyo, uyo.
Mwage basi hapo.
Bye. Bye.
Mwambie bye.
Bye.
Mwambie bye.
Oh.
Mambo Mina.
Poa, niambie.
Poa, mzima?
Mzima, karibu.
Asante za siku.
Tupo. Umepotea sana.
Shoga yangu umeadimika.
Umeshine, umependeza mwenyewe.
Sio sana, kiasi chake, si unajua?
Umepata kibopa ni?
Alafu kuna kitu mimi nataka tushare. Hivi unamuelewa kweli shemeji? Unajua amenitongoza.
Kwanza shemeji upi kwanza? Kwako ama kwa dada?
Wa dada. Sio wa kwangu, wa dada. Yaani unajua amenitongoza. Unajua ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Yule ni rafiki yangu na ninamchukulia kama dada yangu. Yaani ni dada yangu tuseme, sio rafiki tu. Mimi nikamuuliza swali moja kwamba lakini si upo na dada? Akaniambia mimi nipo na dada yako lakini sina malengo naye. Kwanza sio mwanamke wa future maisha yangu. Unaona? Mimi kama mimi liliniumiza lile jambo. Sikulipokea vizuri. Nikaona nije nishare na wewe rafiki yangu. Yaani imeniumiza.
Da. Okay. Kwanza jambo la kwanza nikupe pole kwanza.
Yaani nishapoa.
Jambo lingine la pili, mimi naona kama huyu shemeji amekuwa kama gunzo kwetu kwa sasa hivi.
Na maana gani?
Ikiwa na maana ipi? Yaani ni bora wewe hata vile mnakutana tu barabarani. Lakini mimi kama mimi ni vile nimeenda bafuni, shemeji yuko nyuma. Yes, nimelala usiku wa manane. Shemeji anakuja ananiamsha, anataka tulale wote.
Nisishakuelekeza jambo langu.
Toka, nitapiga kelele sasa hivi.
Sasa kelele ya nini?
Toka, toka nakwambia. Nakwambia toka, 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 toka.
Sasa makelele ya nini
Toka, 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 toka. Toka.
Hebu sikia kwanza.
Namuita. Da, toka, toka, toka. Toka nje. Toka. Hii. Toka nakwambia toka. Toka nakwambia toka nje.
Unajua huna baya.
Toka bwana, toka.
Kuna baya.
Toka huko. Toka nje kabisa. Toka. Hivi ni anastahili kabisa kuwa na dada huyu? Huyu ni mwanaume wa design gani? Nimekuwa nilijitwalielewi. Au sio nataka kunikumbanisha na dada yangu huyu? Yaani kiukweli. Hapana. Nashindwa hata jinsi ya kumfuata dada na kumwambia kwa sababu mambo yamekuwa mazito.
I say. Hebu nishauri tunafanyaje?
Mimi naona kama ni sahihi tumwambie, lakini tunamwambiaje? Labda mimi nilikuwa na wazo yani kwamba tumchukue dada Mariam alafu tunaenda naye labda mahali hivi kwenye utulivu pazuri zuri, tunapata maji na juice kidogo, alafu tunamwambia au na wazo lingine.
Maana tambua wale tayari ni watu wanaopendana, na tukisema kwenye upendo, dada Mariam anampenda sana shemeji, tena anampenda sana na zaidi ya sana. Kwa kumuita pembeni kusema labda ile eti tunaongea naye eti dada eti ipo hivi na hivi, hili swala ni zito. Nina hili swala ni zito sana sana. Mimi pia nilikuwa na wazo tungemtafuta mtu mzima yoyote, yani mkubwa yoyote, tukamhadisia hili tatizo, alafu yeye akatukutanisha na dada Mariam, tukamsimulia hili tatizo. Mimi najua yeye atafikisha ujumbe vizuri sana kwa dada Mariam, lakini tukisema sisi tumfate sisi, Mimi naona kama litakuwa halina uzito wowote na halina maana yoyote, na sidhani kama atatuelewa. Wewe unaonaje?
Yeah, hapo sasa umecheza kama ki. Natakiwa tufanye hivyo. Ndio maana nakubaliki sana.
Yeah. Poa basi.
Basi poa, mimi ndo acha tu nirudi maana mtu mwenyewe tushakutana hapa.
Tushakutana mimi nilikuwa nakufuata yeye, nikwambie nilikuwa na dukuduku.
Unakuja.
Unajua mimi sina kaba.
Karibu bwana, kuna mapera.
Haya poa. Odi mama.
Karibu mwanangu Anifa.
Asante sana mama. Naona harakati zinaendelea mamangu.
Karibu mwanangu,
Sasa nimechoka. Kajua kakari kweli.
Za kupotea.
Salama. Shikamoo.
Marahaba.
Sasa mama, mimi limenileta jambo moja hapa. Shemeji yangu ananisumbua sana. Mume wa Mariamu ananisumbua sana. Ananiambia kwamba ananihitaji, ananipenda, na sio mara moja wala mara mbili. Kila anapokutana na mimi mada yake ni hiyo hiyo. Na nilijaribu kumshirikisha Mina, Mina naye akaniambia kwamba na yeye naye anamfanya hivyo hivyo. Anafanya hivyo hivyo kwa Mina, na anamfuata paka bafuni, anamfuata chumbani, anataka kutembea naye. Yani kweli kitendo kile kimetuumiza sana. Sasa mimi kama mimi nimeshindwa kumfikishia Mariam kwa sababu wale ni mke na mume, na Mariam anampenda sana shemeji. Kwa nitakapomfikishia ujumbe Mariam moja kwa moja, sidhani kama atalipokea vizuri. Kwa nilikuwa naomba mama unisaidie kufikisha ujumbe kwa Mariam, nadhani wewe atakuelewa mama, kwa sababu hili limekuwa ni tatizo. Alafu Mariam mimi kwenye urafiki tumetoka, sasa hivi nipo kama ni ndugu yangu. Mariam ni ndugu yangu kabisa. Kwa kitendo anachokifanya shemeji kinaniumiza, kinaniumiza sana mama. Ndio maana nimekuja nikuambie mama yangu.
Asante mwanangu, ujumbe umefika, nitaifanyia kazi. Pole sana.
Asante sana mama. Basi mama, ngoja mimi nikuache uendelee na mishemishe zako, ngoja nikaendelee na kazi zingine mama.
Pole. Sawa mwanangu, karibu tena.
Haya, asante mama.
Karibu sana.
Ya, nimefurahi kwamba mamangu umenielewa. Ngoja mimi nikuache.
Asante mwanangu, karibu tena.
Haya, asante mama.
Yaani huyu mtoto amemchezea Mariam, anamchezea Anifa, anamchezea na wengine. Huko nje anachezea wangapi? Yesu wangu. Hivi ananijua mimi ni nani? Nahisi hanijui jina langu la utoto. Hanijui. Yaani nasema hanijui. Hey, mimi naitwa Rose. Hey, atanikoma. Mwache, nitamwendea na atanijua. Hivi kazaliwa kwenye tumbo gani? Katokea wapi? Ametoka kwenye matumbo yetu haya haya sisi haya ya kwetu. Naye. Yaani naye atanijua mimi ni Rose. Na jina langu la utoto ataliita.
Ah, Mina. Sijui nilichelewa wapi kufahamu yani.
Lakini mbona hujachelewa bado?
Yeah, kwa sababu burudani unazonipa ndio unanifanya nijione nipo far away sana.
Kweli?
Yeah.
Ndio maana nakupenda pia.
Yaani huwa nikiwa mbali na wewe nakuwa na miss vitu vingi sana.
Usijali.
Midomo yako.
Nakupenda pia.
Huwa na miss midomo yako. Macho yako. Tabasamu lako.
Kweli?
Yaani unafanya nijivunie sana kuwa na wewe.
Kweli?
Yeah.
Hata mimi pia sijui hata nikwambieje yani. Maana na imani kadri siku zinavyozidi basi upendo wangu ndivyo unavyozidi.
Wewe ni mrembo Mina.
Asante.
Yaani una kila kitu ambacho mwanamke alitakiwa kuwa nacho.
Kweli.
Yeah.
Naona kama hata nikijaribu kukuweka pembeni, yani nisikufikirie. Alafu unajua nini mpenzi wangu?
Kabla hujaniambia.
Sawa basi niahidi yote niache Shems.
Yaani ndo kama tunaanza leo yani. Kwa jinsi ninavyokupenda.
Kweli.
Yaani nahisi kama ndo tumetongozana jana.
Kweli.
Yeah.
Asante sana. Alafu kuna kitu pia nataka kukwambia.
Kabla hujaniambia hiyo halafu yako. Leo mimi na surprise yako nataka nikupatie. Kuna sasa mapepe kibao, niache.
Zawadi gani? Zawadi gani?
Niache.
Oh, zawadi gani?
Funga macho kwanza. Funga mpaka unaniangalia.
No, sikuangalia.
Ah, fanya mkono hivi. Mina.
Yes.
Hichi ninachokupa kinaenda kuboresha upendo wangu kati ya mimi na wewe. Yaani kinaenda kumwagilia penzi maana yake yani. Hii naamini itafanya penzi langu mimi na wewe lidumu, lizidi kudumu na kudumu. Mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Kupenda pia. Da, asante sana.
Ni wajibu wangu, nimekufanya ufurahi kila wakati.
Saizi naamini kama kweli unanipenda Shems.
Mimi nakupenda kila wakati yani.
Kweli?
Yeah.
Okay, asante. Hadi ya furaha katika mapenzi yetu.
Haina haja ya kuzunguka zunguka. Niambie na mimi nifurahi. Furaha yako ni furaha yangu. Huzuni wako ni huzuni wangu. Au?
Unajua nini Shems?
Yeah.
Mimi ni mjamzito.
Unasemaje?